Kuna operation inaendelea ndani ya nchi ya Tanzania, na hii operation inaendana na kile nilichokisema kwenye ile video yangu ya kwa usalama wa Tanzania, share video hii. Operation imeshaanza. Sasa naomba nizungumzie hii operation iliyoanza nchi nzima. Kwa kuanza, wameanza mikoa ya Kagera, Tarime, Mwanza na Arusha. Hiyo ndio mikoa ambayo tayari hii operation imeanza. Naomba nizungumzie hii kwa sababu video zangu zinakuwa ndefu, afu wengine wananiambia vitu vya muhimu anza kuvisema mapema, kwa sababu wengine hatuwezi kusikiliza video yako mpaka mwisho. Sasa iko hivi, kwenye ile video yangu ya kwa usalama wa Tanzania, share video hii, kuna ule muundo wa kupanga nimeuweka wazi, na hicho ndicho kilichoanza kusisitizwa kwenye hiyo mikoa niliyoitaja. Kwa kifupi, operation yenyewe iko hivi. Kuna maafisa wa polisi hawajavaa uniform za kipolisi, wanapita kwenye hizi maskani zetu za kusubiria kazi na maskani za bodaboda. Wataulizia vitambulisho vya taifa kama unavyo, namaanisha NIDA au kitambulisho cha kupiga kura. Pili, watakuuliza mjumbe wako wa serikali ya mtaa ni nani na una muda gani tangia uhamie sehemu husika. Sikiliza kwa makini hapo hao jamaa walivyo, kwamba vitambulisho unavyo sawa, kama unaweza ukawa umenunua, lakini una muda gani kwa hapo ulipo unapoishi? Jiulize. Manake kama huyu mtu alipanga pale kwenye ile system niliyoisema, haya majibu ni mepesi sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ukitaka kwenda kupanga sasa hivi, hii ni kwa mijini sasa. Wacha kupita kwa dalali. Kwa sababu swali la msingi, una muda gani tangia umehamia sehemu husika? Pili, pia wanataka kujua unajishughulisha na nini mjini. Una muda gani unajishughulisha na nini mjini? Kumbuka umeshawaonyesha vitambulisho. Sasa tukirudi kwenye ile fomu niliyowaonyesha ambayo iko kwenye ofisi ya mwenyekiti wa mtaa wako, itaeleza ni siku gani ulihamia sehemu husika, itaeleza unajishughulisha na nini mjini. Fomu yenyewe itajibu pasipo hata huyo polisi kuleta kelele na wewe. Kumbuka maandishi yana nguvu kuliko maneno ya mdomoni. Kwa hiyo msisitizo ni kwamba sawa, operation imeanza mikoa husika, lakini hii ni nchi nzima kwa taarifa nilizopewa. Imeanzia kule mpakani kwa sababu huko ndiko njia ya hawa perpetrators wanakopitia kabla hawajafika kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam na kwingineko. Kwa hiyo tunaoishi mijini, ukitaka kupanga nenda kajaze form, ueleze wazi wewe ni nani, majina yako yote, kitambulisho onyesha cha aina gani, namba ya simu ya mjumbe wako uwe nayo, unajishughulisha na nini, wewe ni fundi ujenzi, bodaboda, mfanyakazi viwandani, eleza pale wazi wazi. Operation imeanza. Sasa wale msionisikiliza mimi, mnamsikiliza Mange Kimambi aliye Marekani. Pima yote niliyowahi kukuambia na yote aliyowahi kukuambia Mange Kimambi, ni yapi yataokoa maisha yako. Operation is underway. Huu ni muda wa kutambuana katika local area zetu. Nchi yetu iko kwenye hatari. Operation imeanza mikoa niliyokutajia. Unafikiri haitaingia Dar es Salaam muda sio mrefu? Ni muda wa kuishi kwa kujuana. Upangaji lazima local government akutambue na atambue shughuli iliyokuweka mjini. Jaza form, toa maelezo yako. Hiyo ndio public announcement nataka kushare na wale ambao tunajitafuta, riziki zetu hazieleweki mjini. Tembea na vitambulisho kama una NIDA, kama una cha kupiga kura. Tembea na namba ya simu ya mjumbe wako. Nenda kampange, labda hauna ile official recognition. Bana, mimi mjumbe, mimi niko hapa na muda huu na huu, kazi yangu ni hii. Likitokea la kutokea mjumbe, naomba unitetee. Lazima tusaidiane. Mimi sinajua wengi wetu tumeingia tu mjini tunajitafuta. Mimi sinajua maisha yetu. Lazima ni wataarifu waoni wangu, nchi iko hali mbaya. Operation inayoendelea ni hatari. Hiyo ndio public announcement kwa marafiki zangu ambao tunajitafuta mjini. Sasa kuna hiki kisa nataka nikijibu kwa mfano halisi kikusaidie na hao ndugu zangu tunaojitafuta. Mmekalia kuilaumu serikali kwa kilichotokea tarehe 29. Nataka ni share na nyie. Huu ni mfano halisi ambao umenipata mimi. Sasa hapa hichi nacho kijibu ni kama vile nawatetea polisi, lakini bado nguvu kubwa ya polisi itaendelea kutumika. Nataka niwasaidie ndugu zanguni. Wacheni kujazwa hivyo hayo maneno ya Mange Kimambi kwamba sijui kuna jumuiya ya kimataifa itakuja kukuokoa wewe.
wakati unaidharau serikali. Nataka nikupe sifa za polisi wa Kiafrika wote, awe Mtanzania, Mkenya, Mganda, Mwafrika Kusini, polisi yote wa Kiafrika sifa zake ni hizi, kwa sababu bado nguvu kubwa itaendelea kutumika. Niaminini ninachowaambia, bado nguvu kubwa itaendelea kutumika. Serikali haijaridhika na kilichotokea tarehe 29 na tarehe 28. Bado serikali ina hasira kuliko. Sasa huu mfano naokupa ni wa maisha yangu halisi, namna nilivyopata changamoto na polisi. Ndio maana mimi hata siku moja, yani mazungumzo yangu kama vile natetea kilichofanyika, ndio. Kwa sababu gani? Nisikilize kwa makini. Wanaonifuatilia nimeshawaambia elimu ya usalama wa nchi inavyofanya kazi nimepewa shuleni. Kilichotokea tarehe 29, kwanza elewa hivi, tengeneza kwenye picha yako, tengeneza kwenye kichwa chako hivi. Lazima kulikuwa na mawasiliano kati ya idara ya usalama wa nchi na amiri jeshi, si rais? Kwamba amiri jeshi siku zote huwa anatoa amri kulingana na taarifa anazopewa na idara ya usalama. Kulingana na taarifa hizi inabidi nguvu hii itumike. Elewa kwanza hicho kitu. Kwa hiyo nguvu iliyotumika nyingi sana. Kwa nini dunia inamlaumu Samia? Kwa sababu Samia ndio alio authorize kilichotokea, na Samia ali authorize katika misingi ipi? Katika misingi ya taarifa alizopewa na idara ya usalama wa nchi. Je, kama idara ya usalama wa nchi ilimwambia Samia kwamba tusipotumia maximum force unapinduliwa, wewe unajuaje? Nakuuliza kwa sababu lazima tuunganishe doti. Ni kitu gani Samia aliambiwa na idara ya usalama wa nchi? Huwezi kupewa taarifa. Mimi nakufundisha dunia inavyoendeshwa. Ndugu zangu, mimi nimesoma science. Kwa hiyo mimi nina pragmatic mind. Sina idealistic mind kama Mange Kimambi. Yaani tofauti ya mimi na Mange Kimambi, Mange Kimambi ni idealistic. Ana vitu vya kusadikika vya idea idea. Mimi nakupa ile pragmatic, uhalisia kitakachofanyika ni hichi. Kwa hiyo kuna taarifa zilikusanywa za kutosha za kiintelijensia, anapelekewa amiri jeshi. Kwa hiyo amiri jeshi ndo anatoa oda. Wanaopewa oda, wewe unafikiri wanafanya kazi kulingana na nini? Kulingana na oda. Sasa swali linakuja, au waliopewa oda waliambiwa waingie kwenye nyumba za watu wapige watu risasi? Hilo ndio swali linaulizwa na watu wengi. Sasa kwa kujibu hilo swali, nataka nitoe mfano halisi wa maisha yangu ya miaka 10 ndani ya jiji la Dar es Salaam na kukamatwa mara nyingi sana na polisi, kupigwa sana na polisi mpaka hapa tunaongea. This is the real example you can learn from. Huu ndio mfano halisi. Mimi nimekamatwa mara nyingi sana na maskani yangu ni pale Mnazi Mmoja. Maisha yangu yote mpaka juzi. Mara mwisho nimekamatwa, ngoja nikwambie nilikamatwa lini. Mara mwisho nimekamatwa tarehe 4 mwezi wa pili 2025, mwaka huu manake. Nilikamatwa Mnazi nikiwa nimemaliza kurekodi. Nilitoa 20,000 Central Police kama rushwa nikaachiwa. Mpaka niliandika. Na hichi kisa nimeshawahadithia kwamba baada ya kukamatwa nimetoka kurekodi vitu vyangu kwa sababu nilikuwa nishaanza hizi kazi, niko pale maskani kwangu. Nilikuwa najiandaa kwenda kuedit sasa. Nikafika kule nimejitetea sana, namuonyesha mpaka polisi kompyuta yangu na nini pale, hawanielewi. Sasa kwenye zile purukushani za toa mkanda nini uingie kule shimoni, kwa sababu wanaojua Central Police ilivyojengwa, sisi tumeshaenda. Yule mama ambaye alikuwa anapokea vitu vyangu, kwa sababu maelezo yangu anasikia kabisa huyu kweli kosa hana, ana kompyuta na ni kweli huyu atakuwa sio muuza bangi. Akachukua ile 20,000 akaniachia. Kwa nini nilikamatwa? Sifa kubwa ya maskani yangu inauza bangi. Ndio sifa kubwa. Na mimi ndio maskani yangu. Sasa kuna watu wanasema kwa nini unakaa maskani inayouza bangi? Hiyo ni kesi nyingine. Hata anayejiuza au wanawake wanaojiuza hawapendi kujiuza, lakini maisha yanawalazimu kujiuza. Wewe elewa hivyo. Mpaka tunakutana hapa, ile maskani imenilelea. Ni hatari sana, lakini ina vitu vingine vizuri. Sasa wanaouza bangi pale ni watoto wadogo, si watu wazima. Kwa hiyo wakikamatwa lazima wataachiwa, kwa sababu hai make sense. Mimi ni polisi, nimepewa kazi ya kwenda kukamata wauza bangi na kuletea vitoto vidogo. Wewe mkuu wa kituo utaniona kama vile mimi ni mjinga. Kaniletee hao wanaowapa watoto bangi, sio unaniletea hivi vitoto. Vitoto vinapigwa fimbo vinaachiwa, lakini literally ndio vinauza bangi. Vinapata wapi bangi? Nje ya mji, sio hapa mjini kati. Sasa katika muktadha huo, wewe polisi unayetumwa kukamata wauza bangi, kila siku unakuja pale unanikuta mimi.
Nyie hamjui namna polisi wanavyotumwa na mabosi wao, wakuu wa vituo wanavyotukanwa kama watoto. Wanakuja wana hasira za ajabu. Yaani wakija wana hasira, hawataki maelezo. Wanakifika ni rungu rungu, hawataki maelezo. Kwa sababu kwa nini sisi tunawalinda hao vijana? Kwa nini tusiwafukuze hao watoto? Yaani kuna maswali mengi ambayo ni logic kabisa. Sawa, nyie hamuuzi bangi. Kwa nini mnawatunza hao vijana? Sasa katika reality ya maisha, yule mtu anajitafuta kama wewe, yule muuza bangi aishi duniani, atapataje riziki yake? Atakufa njaa. Sisi unaelewa? Yaani kuna vitu vingine utavitafutia majibu, lakini ukiwa unaishi sehemu husika utajua kabisa hakika get rich die try. Yaani haina tofauti na yule ambaye anadaiwa milioni 20 kule Kariakoo, ameshindwa kuilipa, amejinyonga. Kwa hiyo huyu dogo yeye anaona mimi nijinyonge, hapana, nitauza chochote mpaka nipate hela kula. Ile maskani kuna watu wamekamatwa pale, wamefunguliwa kesi za ajabu, wamepotea katika ramani ya maisha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni mshukuru Mungu, au labda sijui ni zile sadaka nilikuwa nawatumiaga wale wachungaji walikuwa wananiombea kweli, kwa sababu ndani ya miaka 10 kama sikufunguliwa kesi ya bangi, kitu ambacho kilikuwa ni chepesi kuunganishwa na wale watoto. It was very easy to link kwamba huyu ni muuza bangi, andika miaka 30. Kwa hiyo maybe vile visadaka wale wachungaji wangu walikuwa nawatumiaga kabla sijaokoka kwenye hii dini yangu mpya, ambayo dini yangu mpya ni kugawana riziki kwa upendo, maybe vilisaidia saidia. Sitaki kukataa. Ndugu zangu, ile ni dangerous spot in Tanzania. Sasa naunganisha doti na ambao wamefatwa majumbani wakapigwa risasi. Kwa nini? Bado mimi niko upande wa polisi, kwa sababu akili ya polisi inapofanya kazi nishakwambia, najua. Polisi anatoka alikotoka, amejazwa baruti na mkuu wake wa kituo. Akija maskani ajali. Niliwapa ile nyingine kwamba nilikosakoswa kupigwa risasi kwenye maandamano ya Mbowe. Acha ya Tundu Lissu ya Mbowe. Nilikuwa nimelala maskani hiyo hiyo, kumbe Mbowe ameshawaita watu kwamba watakutana Mnazi Mmoja. Sasa mimi sikujua kwamba uwanja tayari uko under police. Mimi nimeingia kama kawaida na nimelala. Naamshwa saa 9, nimenyoshewa mitutu miwili ya bunduki. Tengeneza picha ningekuwa nimevaa manguo ya Chadema Chadema, nisingepigwa risasi. Yaani kuna vitu vingine lazima maybe zile sadaka mimi nahisi labda zilifanya kazi, kweli zilifanya kazi. Sababu namwamini Mungu. Point ni nini? Polisi anavyotekeleza jambo lake, wacha kumlaumu polisi, laumu idara ya intelijensia na amiri jeshi. Kama unaona hawa watu wa kimataifa ambao bado wanamlaumu Samia, mimi nawaelewa sana. Kila kitu kina script. Mimi I'm the pragmatic person. Mimi huwa nazungumza kiuhalisia. Polisi huwa ana act kulingana na taarifa anazopewa. Polisi sio chizi. Alafu kingine nataka niwasaidie nyie watu. Polisi ni binadamu kama wewe. Usitaje neno polisi ukahisi kwamba ni malaika. Ni binadamu kama wewe, anakasirika, ana frustration, ana matatizo kama wewe. Sasa tengeneza mwanausalama anavyokuwa na matatizo kama sisi tunavyokuwa na matatizo yetu. Alafu mwanausalama ameshika bunduki. Sasa unganisha doti hapo. Kwa sababu unakasirikaga, unarusha mawe, unafanya nini? Sasa mtu anakasirika ameshika bunduki. Na hasira zao wanachochewa na wakubwa zao. Nakupa hii, this is vivid example nyingine ya jamaa yangu ambaye amerelocate Dar es Salaam. Alikuwa anakaa mkoani, alikuwa anajihusisha na biashara za magendo. Sitamtaja jamaa yangu mkubwa sana, alikuwa ananipa ushauri, alikuwa ananiomba ushauri. Huyu bwana anakamatwa sana na polisi. Sasa polisi wakimkamata, akitaka kuwapa hongo, hawataki kupokea ile hongo. Polisi wanamfikisha kwenye vyombo vya sheria, yani mahakamani, anafunguliwa kesi. Huyu muone anapambana kwa sababu ana hela, ana punch case, anarudi duniani kama kawaida kuendeleza mishe zile zile. The same polisi wanakuja wanamkamata. Sawa eh? Tengeneza picha kama wewe ni polisi. Perpetrator yule yule anakusumbua wewe katika area yako, unafanyaje? Unajua kilichokuwa kina polisi walikuwa wameshapanga kukifanya ni kumuua huyu bwana katika mazingira ambayo hayata, yani polisi ataonekana hana hatia. Walikuwa wameshapanga kabisa wanamuua huyu dogo. Akaamua kuhama totally and completely alikokuwa anaishi, akaamua kujirelocate permanently Dar es Salaam. Nyie mnafikiri polisi ni malaika ni? Mwachezee chezee tu na hizo elimu mnazopewa kwa makanisani kwenu. Police people are not idealistic people. Police people are pragmatic people. They deal with the actual situation. If in order to save this situation we need maximum power, they gonna apply maximum power. The consequence, the leadership will deal with it. Kwa hiyo kwa kukujibu wewe rafiki yangu uliokuwa unanisumbua, hayo bana, uzungumzii watu wamepigwa risasi majumbani. Watu wamepigwa risasi majumbani kwa sababu ifuatavyo. Polisi wameredi sehemu, wanaelekezwa perpetrators wanaishi nyumba fulani.
Polisi wanakwenda pale hawataki maelezo, tayari wameshaambiwa kwamba perpetrators wanaishi nyumba hii. Wakifika hawataki tena maelezo. Kwani mimi nilikuwa napigwaje marungu pale Mnazi? Polisi anatoka kituo kikubwa cha polisi pale Central, ameshaambiwa kwamba Mnazi Mmoja pale kuna uza bangi. Akifika anataka maelezo. Watu tumekaa kaa tu, hatuna kazi asubuhi mpaka jioni na wewe. Every action police execute has got script behind. Kila anachokifanya polisi kina script behind. Mimi nishakaa Keko. Keko linatokea tukio, polisi wanapita pale ninapokaa, wanapita tu waongee na mtu, wanakwenda bondeni huko, wanakuja na watu wao, wamewapiga pingu. Hebu sijui unaelewa hichi ninachokuambia. Kuna watu najua watakuwa wanasema kwa hiyo unatetea walichokifanya polisi. Polisi wametekeleza kulingana na taarifa walizopewa za kiintelijensia. Okay, tengeneza picha hii sasa kichwani mwako. Wakati polisi wanaambiwa bana perpetrators wanakaa nyumba hii, alafu mwenyekiti wa mtaa husika yupo akasema no, huku hawa sio perpetrators, hawa ni wauza karanga Kariakoo, hawa ni wauza miwa au ni wauza, ni watu wazuri. Unafikiri polisi asingetii ile sheria? Bana, mimi ni mwenyekiti wa mtaa huu. Hawa sio perpetrators, hawa ni watu wazuri wanafanya biashara mjini. They are good people, they are not bad people. Don't shoot at them. Tunaishi haya maisha. Polisi sio malaika, okay? So what police did was according to their bosses, their commanders. Na WhatsApp nyingi sana mmenitumia message. Mbona unazungumzia issue ya polisi kupata watu nyumbani? Hakuna kitu polisi anafanya pasipo kuelekezwa. Kila siku Ukraine inaharibiwa. Umeshasikia wanajeshi wa Urusi wanalaumiwa? Analaumiwa nani? Putin. Kwa sababu Putin ndo anaye authorize piga mji mkuu, piga jengo fulani, piga hapa. Kuna watu mzee, piga nimekuambia. Everything which police did was according to the intelligence information gathered throughout the preparation of probably I can say an attempt to coup. It was a coup attempt maybe. Yale ilikuwa ni labda ilikuwa ni majaribio ya mapinduzi ya nchi, unajuaje? Nyie, mimi I told you bro, mimi ni pragmatic person, sio idealistic. Kwa unavyoongea na mimi, unavyojaribu kunipa swali, usinitumie swali la emotional, la idea. Mimi nitakujibu pragmatic. Ndio maana watu wengi wanashindwa kunielewa. Watu wengi yani I'm like controversial, kama vile sieleweki. Ndio maana vitu vyangu vina nani, video zangu zina comment nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kind of like mtu atanisikiliza mpaka mwisho afa nielewi. Kwa sababu I'm not idealistic. I am pragmatic person. That's the difference bro. Everything has got script. Na sisi kwenye science tunasema kila kitu lazima, every problem you should introduce the formula you can apply to solve that problem. Wazee wa mahesabu, pure, pure mathematics. Alafu nyie wazee wa mwaka gani jamani? Mmeniunga kwenye magroup mengi. Moshi Technical 2000 and up to 2000 ngapi? Mpaka nimesahau. Kwa hiyo mliokuwa mnaniambia nizungumzie issue ya polisi kufata watu na kuwapiga risasi majumbani, jibu ndio hilo. Kila anachokifanya polisi ametumwa, na anayemtuma ana taarifa amezikusanya. Nimepigwa marungu mengi, polisi alitumwa kwamba kuna wauza bangi Mnazi na mimi ndo maskani yangu. Kwa hiyo rungu zote nilizopigwa na polisi zilikuwa haki, naelewa. Ningekuwa na akili ya Mange Kimambi, Mange Kimambi, ningeanza kukuambia polisi ni wabaya, polisi ni wabaya. Lakini ukichanganya na elimu yangu ya science, changanya na elimu yangu ya Wakatoliki, changanya na maisha niliyoishi ya get rich die try, napata jibu gani? Lazima nikupe the practical solution of the problem we faced. Taifa halijapoa. Watu wengine wanahubiri maridhiano sijui manini nini. People they don't wanna mention the pragmatic solution. Watu bado hawataki kuja na suluhisho la kweli. Serikali, solution ni hii. Ili taifa letu linaposhiwa kuwa la kidalali zaidi na zaidi, tunataka tuwe udalali, riziki yetu tuitawale, tupunguzane mijini. Huo ndio ukweli nataka niwaambie serikali yangu. The only solution to the problems sio maridhiano. Wapeni wa Tanzania riziki yao, nchi yao waimiliki kama mtaona vita. Kwa sababu Chadema anataka kiti cha CCM, Chaumma anataka kiti cha CCM, ACT Wazalendo anataka kiti cha CCM. Kazi ya CCM nini? Kudalalia nchi. Warudishie mali yao wenye mali yao, uone kama hawa kina ACT watawaza kukusumbua sumbua tena. The center of conflict is CCM control the natural resources of Tanzanians. The only solution, give back those natural resources to Tanzanians. That's the only solution. Watanzania, hii nchi ni ya Watanzania na sio ya vikundi vidogo vidogo vya watu wanaoitwa wanasiasa, sijui mashirika ya dini. Mimi naelewa script wanayoirani hawa watu, ndio maana mimi na address the pragmatic solution of our problem.
I do not address the idealistic solution of our problem. Watanzania, tuliombea taifa letu, tulilinde taifa letu na tuelimike, tusiwe wasomi.